Takatifu linapatikana kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15 fungu la pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 fungu la pili inasema, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi. Mkiwa pamoja naye, nanyi mkimfuata, ataonekana kwenu, lakini mkimwacha, atawaacha ninyi. Bwana abariki maneno haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Niombe tusimame na wimbo namba 138.
Nitakuandama kote. Tuimbe. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Nitakuandama kote nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele nami nitaandama. Nitakuandama kote nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia iko na taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Nitakuandama kote, nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, sana wakati huu tena tunasema asante kwa upendo wako. Umeweza kuwa pamoja nasi tangu ulipotutoa katika siku Sabato wiki iliyopita, umetuongoza salama na kurudisha tena salama. Jina lako litukuzwe. Katika asubuhi ya pekee, wana na binti zako tumekuja tukiwa watu wachafu na wenye dhambi. Samehe maovu yetu, sikia dua zetu na utujibu sawasawa na mapenzi yako. Tumepiga magoti tukiwa tuna hali ya kujinyenyekeza, tukiomba Roho Mtakatifu akaseme nasi kupitia mtumishi wako ambaye umeandaa siku ya leo, na ibada ya leo ikipate kibali machoni pako. Ndilo ombi letu kwa Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Punga mikono kama una furaha, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa ajili ya programu ya dakika chache ya Lijue Kanisa la Kiegea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kiegea ni moja ya kanisa linalounda mtaa wa mawasiliano wa makanisa mengine matano ya mtaa wa mawasiliano. Kanisa hili la Kiegea lilipangwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 likitokea katika kanisa mama la Kionda, kipindi kile tukiwa chini ya mtaa wa Kionda. Kanisa hili la Kiegea lilipangwa likiwa na washiriki 29, lakini sasa tumeongezeka mpaka kuwa washiriki 94. Ongezeko hili ni kwa njia ya ubatizo na kwa njia ya barua, yani watu wanaohamia kutoka maeneo fulani kuja maeneo ya Kiegea na kuleta ushirika wao katika mahali hapa. Kwa kifupi, kanisa hili kwa sasa lina kundi moja ambalo kundi lilipangwa mwaka jana, kundi la Nazareti, lipo ng'ambo kidogo pale ambapo ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo kanisa lina eneo kule na ndipo mahali ambapo kundi la Nazareti linaabudia saizi, lakini leo tupo pamoja nasi katika, pungieni mikono watu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lina mipango mingi na projekti nyingi, ikiwa miongoni mwa projekti za uinjilisti na projekti za kutanua, kwa maana ya kujenga kanisa na kutanua maeneo yetu. Miongoni mwa program za uinjilisti tulizo nazo ni mahubiri haya yanayokuja ya Net Event, ambayo tumepanga vituo viwili ambavyo tuna mpango wa kuongeza speaker na on speaker kwa ajili ya kurusha matangazo haya. Mkuu wa huduma alitupa bajeti ya 1,200,000 kwa ajili ya kukamilisha mahubiri haya ya Net Event yanayokuja, na mipango imeshaanza ya kukusanya pesa hizo kwa ajili ya kufanikisha mahubiri hayo. Pia kwa program za uinjilisti, kanisa la Kiegea linashirikiana na mtaa wa mawasiliano kufanikisha mahubiri katika milima ya Uluguru. Tunatambua manispaa ya Morogoro mwaka huu inaendesha mahubiri kwa njia ya wainjilisti katika milima ya Uluguru. Hivyo na sisi tuna mwinjilisti anaendelea na kazi katika kijiji kile cha Mlono kwa ajili ya kufanikisha kazi kubwa ya utume ambayo Mungu ametupatia. Pia tunayo mipango ya kuboresha maeneo yetu haya tunayoishi, ikiwa mipango pia ya kuongeza baadhi ya viwanja. Tunao eneo hili kuanzia hapa utaona usawa wa barabara tulioingilia mpaka kwenye fensi ya yule mama, lakini pia tunao mpango wa kununua baadhi ya viwanja ambavyo vipo majirani zetu wanauza tutakapopata pesa. Lakini pia tunao mpango wa kujenga kanisa kubwa ili tutaacha kuwa la watoto. Lakini kabla ya kanisa tumekusudia mwaka huu tuanze na kitu kimoja, maana anasema unaweza ukasali hata chini ya mti, lakini hauwezi ukajistiri chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yetu ni duni kama mnavyoona ya pale ya choo, lakini tunao mpango wa kujenga choo kikubwa cha kisasa ambacho kitaendana na utamaduni na ustaarabu wa watu wanaohamia maeneo ya Kiegea. Ukiangalia utaona majumba makubwa makubwa mazuri yanavyojengwa. Sasa tunaamini kwamba hawa watu wakija hapa kanisani wanaweza hata wakaabudia chini ya mti, ila hawawezi wakajistiri chini ya mti. Tumeanzisha ujenzi mkubwa wa choo, tumeanza msingi, ipo pale mbele kidogo kwa wageni, mnaweza mkaona baada ya ibada.
Na msingi huo wa choo ni kulingana na ramani zetu zinavyoonekana pale nyuma kwenye ubao wa matangazo. Ujenzi huo ambao tunakadiria kugharamia kwa shilingi milioni 35 kukamilisha ujenzi wa choo. Tumeanza level ya msingi na bado kumalizia kuta, lakini tunao mpango kabla ya kwenda makambi, namaanisha mwezi wa 8, tuwe tumesimamisha kuta za choo. Kwa hiyo tunahitaji mchanga, tunahitaji simenti, tunahitaji nondo, tunahitaji na fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo mipango mingi mingine mingi, tutaendelea kuongea taratibu, lakini kwa muda huu mfupi niishie kuongea mipango hiyo michache ya uinjilisti, ujenzi wa choo, ujenzi wa kanisa na kuongeza viwanja vyetu ili tuwe na eneo kubwa la kuabudia. Watu wanapojaa maeneo haya na kuhamia na wengine kutoka maeneo mbalimbali, tuweze kuwa na eneo kubwa la kanisa ambalo litaweza kuakomodate watu hao wote na hatimaye kazi ya Mungu ikaenenda kwa ustawi wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda huu nirudishe maiki kwa mwenyekiti wa ATAPE ambaye ataendelea na program mbalimbali za ibada. Karibuni sana.
Asante sana mzee wa kanisa. Mungu akubariki. Lakini mzee, hujajitambulisha, hebu jitambulishe kidogo, kwa sababu tutakachokifanya baadaye mtapewa linki, mtakiona kwenye njia ya YouTube. Kwa hiyo ni vizuri ufahamike mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Mkoko, ni mmoja wa wazee wa kanisa. Tupo wazee wa kanisa wanne.
Asante. Mnasemeje washiriki? Hebu pungeni mikono. Nilikuwa jaribu kuangalia wakati mzee wa kanisa anasema pungeni mikono, sikuona mikono, niliona mkono. Hebu pungeni mikono. Mikono ni ile mikono yote, alafu mkono ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika vipindi vyetu hivi vya leo. Leo ni siku maalum kabisa ATAPE hapa Kiegea. Lakini awali ya yote nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi, hasa mimi. Nikipiga picha kumbukumbu zangu nyuma, leo ni mara yangu ya tatu kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mabadiliko makubwa. Mungu awabariki. Bila kupoteza time ni wakaribishe wana ATAPE wote ambao tumeungana kuwepo hapa katika siku ya leo wapate kusimama. Wana ATAPE wote, ndugu washiriki, hao ni wana ATAPE ambao tumeshiriki nanyi katika kanisa hili la Kiegea. Kabla msikae, walioko mbele kabisa pale ni familia ya Mr. and Mrs. CPA Haruni pamoja na mke wake. Familia yao ipo kule kwa watoto, nafikiri kuna binti pale, lakini pia CPA yeye ni mkaguzi wa ndani katika chama cha ATAPE, lakini katika ngazi ya ATAPE Taifa. Katika ATAPE tuna ngazi tofauti. Tunaanzia kanisani, ambayo tuna ngazi ya kanisa. Baada ya ngazi ya kanisa tunakuwa na ngazi ya kanda ambayo ni Morogoro mjini na vijijini, na hapa leo tupo katika ngazi ya kanda, lakini pia tunakuja katika ngazi ya jimbo ECT. Sasa yeye yupo katika ngazi ya taifa, ni mkaguzi, na leo yuko hapa katika kanisa la Kiegea. Ni mtu makini, ni mtu mnyenyekevu. Mnasemaje washiriki? Hebu tupungieni mkono jamani. Mungu awabariki. Na waliwahi mapema sana wakatuongoza katika shule ya Sabato. Mnasemaje washiriki? Basi kaeni. Aliyeko nyuma pale ni dada yetu Beatrice, yeye ni afisa maendeleo ya jamii. Amekuwa ni baraka mkubwa katika chama hiki cha ATAPE. Punga mkono. Asante. Na aliyeko nyuma pale si mwingine ni mama yetu Sabi Semgonja. Huyu ni mwanachama wa ATAPE, tena active hai. Yuko pamoja na mume wake, naye mume wake asimame afu mtupungie mkono. Asante. Aliyeko nyuma pale ni dada yetu, naye pia ni mwana ATAPE. Jina limemtoka kidogo, lakini tupungie mkono. Asante. Aliyeko nyuma kabisa pale mwenye miwani katika kuangalia, huyu si mwingine ni kaka yetu Yese Mrinde Mzava Kitururu. Yeye yuko pamoja na familia yake, wapo kule kwenye kanisa la watoto, ni mwana ATAPE, tupungie mkono.
Ya, lakini pia tuna makamu mwenyekiti uinjilisti dada Grace amenena hapa na ataendelea kunena, hebu tupunge mkono. Lakini pia tuna mwanatape mwingine pale, huyu si mwingine, nafikiri wengi mnamfahamu, anaitwa Bwana Alia, tupunge mkono. Asante. Lakini pia tuna Mr. and Mrs. Baraka, hebu simama, na mke wake ni yule pale. Hawa pia ni wanatape, mnasemaje jamani? Lakini pia watatubariki kwenye wakati wa sadaka, watatupatia wimbo. Lakini pia tuna huyu ni mstaafu, kwa maana kwamba mstaafu katika kazi, lakini pia hata katika ATAPE, na yeye ni mshauri katika chama cha ATAPE, si mwingine ni CPA Mama Ungani, tupunge mkono. Amekuwa ni baraka kwetu sana sana sana. Wapendwa mnaotutizama, mkiangalia ATAPE ina watu wote, watu wazima, wakati na wadogo. Kwa hiyo chama cha ATAPE kinawakaribisheni nyote. Lakini pia kuna kundi nimelisahau la wanaATAPE ambao wanaosali kanisa la Kiegea, naomba wasimame. Wanaatape wote wanaosali kanisa la Kiegea, naomba msimame mtupungie mikono.
Amen.
Amesimama mmoja.
Amina.
Mama Ungani, mwanaATAPE ni mtu gani na mtu gani?
Mwanaatape, kama somo lilivyotolewa leo na Grace, ni mwanataaluma na mjasiriamali.
Ehe. Ehe.
Nina imani humu kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, kuna manesi, hao ni wanataaluma.
Nashukuru.
Kwa hiyo wote hao ni wanataaluma.
Wanataaluma walioko hapo wasimame. Wakiingia wanataaluma ni mwalimu, ni daktari, ni nani? Wasimame.
Amen.
Haya, ndio wajasiriamali na wafanya biashara, si ndio? Wasimame. Unauza biashara, unafanya biashara yoyote ile, aidha ni mboga, garden, si ndio? Una duka, una kitu gani, usimame. Yaani kwamba wanavyuo wasimame. Wanavyuo vikuu ambao wapo, hebu mtupungieni mkono jamani. Jamani wanaATAPE, mnasemeje? Bwana si ajitwalie hili kundi kubwa. Nafikiri sasa wakati tunapozidi kwenda tutafahamiana zaidi hapo wakati wa ibada kuu. Lakini pia ninamuona mwinjilisti Daudi ambaye pia ni mchungaji ambaye yuko masomoni kule Arusha. Nimefurahi kumuona. Nilikuwa najua ni pacha wake, maana najua yupo kule. Sasa nimeshangaa kumkuta hapa. Hebu asimame tupungie mkono. Basi ninaongea nanyi naitwa Mr. Nehemia Alphonse Mbwambo, ni mwenyekiti wa chama cha ATAPE katika kanda ya Morogoro mjini na vijijini. Lakini pia niwaletee salamu katika jimbo letu hili. Mnasemeje? Basi timu niliyoko nayo huku mbele, mzee wa kanisa ameshakwisha kujitambulisha na Mr. hapa tayari atakayetuletea somo la sadaka, zaka na sadaka. Huyu si mwingine ni dada Teresia Litenya, naye pia ni miongoni mwa wana ATAPE, lakini anakuja kwetu akitokea pale katika shule yetu ya Agape. Yeye ni mwasibu. Tafadhali tupige mkono. Ambaye nimemruka sitamsimamisha, huyu si mwingine, huyu ni mhubiri wetu wa leo, Bwana Lautel Pesa Mbili. Yeye ndiye Mungu amemchagua kuhudumu katika siku hii ya leo katika kanisa hili letu hapa Kiegea. Lakini pia Bwana Lautel anakuja akitokea kanisa la Tukuyu, lakini pia ni mtumishi hapo katika kanisa la hapo conference yetu. Sawa, yeye ni mhudumu hapo, anahusika na masuala ya estate management. Kwa hiyo kama mkiwa na hayo masuala kama kanisa mnaweza kumuona. Mahala ambapo tumetembea naye kwenye makanisa kadhaa, kanisa walitumia fursa. Bwana, tuna nyaraka zetu hizi tufanyie taratibu ili tuweze kupata hati katika maeneo haya. Kwa hiyo kanisa la leo la Kiegea mna baraka kubwa na bahati kubwa, uongozi wa ATAPE umekuja hapa. Hebu pokeeni mikono. Na anayechukua video si mwingine, huyu ni kijana wetu Anaitwa Bwana Ishmael kama sikosei, yeye anachukua matukio, na ilikuwa tuwe na timu yao kubwa, lakini kwa sababu ya mgawanyiko wa majukumu ya hapa na pale, channel ile leo iko mahala pengine kwenye Sabato ya wageni, lakini matukio haya yanarekodiwa, yatakuwa recorded, na baada ya muda tutatumiwa linki, tutaweza kuyaona. Kwa hiyo ibada ya leo itakuwa katika mfumo wa YouTube. Kwa hiyo kila kitakachofanyika kifanyike kwa ufanisi mkubwa. Basi niwakaribisheni nyote tunapoelekea katika somo la matoleo, na wakati wa matoleo basi tutabarikiwa na kile kikundi kutokea kule katika kanisa la Tukuyu. Asanteni, Mungu abariki, karibuni sana. Lakini kabla hatujasimama, nikisema ATAPE Day Kiegea 2025, unasema fani yangu, fani yangu, biashara yangu, Mungu. ATAPE Big Day Kiegea 2025. Hiyo ya mwisho unaongea kwa nguvu, alafu unasimama. ATAPE Big Day Kiegea 2025. Asanteni, Mungu awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize somo la sadaka. Somo la sadaka la siku ya leo inasema kidogo ni kingi. Inatoka katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, nayo inasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Somo letu la leo linaletwa na mtu mmoja anaitwa Liwali. Huyo Liwali alielewa aya hii vizuri. Alikuwa na dola 10 zilizosalia kumfikisha mwisho wa mwezi, ambao alikuwa bado na siku 15. Alikuwa akichunga mtaa wenye makanisa kadhaa, mtaa uliokuwa umbali wa kilomita 150 magharibi ya Lusaka, jiji kuu la Zambia. Asubuhi moja ya Jumapili alikuwa akiota jua kabla halijawa kali. Alimwona mama wa rafiki yake wa karibu akija nyumbani kwake. Alisimama ili kumkaribisha. Mama akasema ujio wake ulikuwa kwa ajili ya kuomba fedha kwa ajili ya kwenda kulipia gharama ya kusaga nafaka. Liwali hakujua la kusema. Alikuwa na dola 10 tu zilizokuwa zimesalia, huku akiwa na nusu mwezi mbele yake. Angeitoa sasa, angebaki bila kitu. Akiamini kwamba Mungu angempitisha salama, aliingia ndani ya nyumba yake, akarejea akiwa na ile dola 10 ambayo aliitoa kwa furaha. Yule mama aliondoka akiwa na furaha, wakati ambapo mchungaji alibaki akiwaza ni kwa namna gani Mungu angempitisha katika siku zijazo. Dakika 10 tu hivi baada ya hapo alisikia mtu akibisha mlangoni. Liwali alifungua mlango akamkuta mkuu wa taasisi. Alimkuta mkuu wa taasisi ile ambayo nyumba hii ilikuwa ni sehemu yake. Alimkaribisha ndani na baada ya maongezi kidogo, akiwa katika kuaga, mgeni huyu akampatia mchungaji dola 10 kisha akaondoka. Mchungaji Liwali alishtuka. Alikuwa ametoa dola 10 na Mungu akamrudishia dola 10. Alimshukuru sana kwa uangalizi wake. Hili ndio neno la sadaka asubuhi ya leo. Tupate kuomba, tufumbe macho kwa ajili ya kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya somo la sadaka. Nasi pia tunakuja mbele zako, tupatie moyo wa kutoa, ili Bwana nawe ukaturudishie sawasawa na Liwali ulivyomrudishia. Tunaviomba kwa jina la Yesu, amen.
Wakaribishe kwaya ya kanisa kwa ajili ya wimbo, na mara tu baada ya kwaya ya kanisa basi mhubiri wetu atasimama kwa siku ya leo. Kwaya ya kanisa, karibuni.
Kila wakati nakuhitaji Bwana, niwe pekee rafiki wa thamani, uliyebaki kwangu msaada pekee. Wakati wa taabu wewe u ngome yangu, wakati wa taabu wewe u ngome yangu. Kila wakati nakuhitaji Bwana, niwe pekee rafiki wa thamani, uliyebaki kwangu msaada pekee. Wakati wa taabu wewe u ngome yangu, wakati wa taabu wewe u ngome yangu. Naja kwako Bwana wangu, nipokee mdhambi. Naja kwako nisiyestahili, fanya makao moyoni mwangu, niweze kushinda hila zake mwovu. Naja kwako Bwana wangu, nipokee mdhambi. Naja kwako nisiyestahili, fanya makao moyoni mwangu, niweze kushinda hila zake mwovu. Kila wakati nakuhitaji Bwana, uniongoze katika maisha yangu. Dunia imejaa taabu, naomba Bwana wangu unishike mkono, niweze kushinda hila zake mwovu. Kila wakati nakuhitaji Bwana, uniongoze katika maisha yangu. Dunia imejaa taabu, naomba Bwana wangu unishike mkono, niweze kushinda hila zake mwovu. Naja kwako Bwana wangu, nipokee mdhambi. Naja kwako nisiyestahili, Nisiyestahili, fanya makao moyoni mwangu, niweze kushinda hila zake mwovu. Naja kwako Bwana wangu, nipokee.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu sana katika siku ya leo, siku maalum kabisa ya ATAPE katika kanisa la Kiegea, siku ambayo Mungu aliipanga na kuiratibu kwamba siku ya leo wanaATAPE tukutanike na kufanya ibada pamoja na ndugu zetu wa Kiegea. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwako wewe na mimi ambao tumepata fursa ya kuja kujumuika katika ibada hii maalum sana. Na nipende kujitambulisha kidogo kwamba hapa Kiegea mimi sio mgeni sana, lakini ni wachache wanaonifahamu. Nimewahi kuja tukakutana na viongozi, tukakaa chini ya mti ule mkubwa ukiwa bado haujakatwa na mchungaji, tukafanya kikao kifupi pale, tukamaliza, tukaenda kufanya kazi zetu huko kwenye mapori. Lakini huko kwenye mapori yenu ya Kiegea nimekuja mara nyingi sana, na ninakuja nafanya kazi zangu kimya kimya, ninyi mkiwa mjui. Na miongoni mwa watu ambao wana bahati sana basi litakuwa ni kanisa la Kiegea. Ninyi mtaa wa mawasiliano mmenufaika sana na uwepo wa kitengo hiki cha estate management katika conference hii, kwa sababu katika mtaa wa Kiegea, mtaa wenu wa mawasiliano, tuna viwanja 8 vinavyomilikiwa na kanisa kwa matumizi mbalimbali, ambavyo utaona kwamba ukienda pale palikuwa bango la nani la viwanja vya Kiegea kwenye vibanda vya maduka pale karibu na eneo lile pale kwenye kabonde, unavyoanza kilima cha kuja huku, tuna kiwanja pale cha kujenga kanisa, lakini tuna kiwanja pia cha kujenga shule ya awali, vimeungana cha kanisa na cha shule ya awali, kwamba kama mkijenga kanisa anzisheni na chekechea. Lakini ukija hapa kwa mchungaji Isaya kwa chini kule kwenye mikorosho pale mlipokuwa mnamiliki lile shamba ambalo mlipata changamoto kidogo, tulishughulika na wazee wa kanisa tukalinusuru lile shamba, na lile shamba lina viwanja 4, lina square mita 3400, karibu eka nzima inapungua kidogo. Vile vimepangwa kwa matumizi ya makazi, na hivyo kama mnatafuta kwa kujenga nyumba mchungaji, tayari mna eneo. Kienda hii barabara ya mchungaji Isaya, kuna barabara ya mwisho hii inayonyoka inaenda kule kwenye shule ya private, upande wa kulia, ukishuka kule bondeni kulia, tuna kiwanja cha kujenga kanisa pamoja na shule ya chekechea. Kwa hiyo mtaa wa mawasiliano, conference imefanya sehemu kubwa ya kuandalia maeneo ya utume. Ninyi kazi yenu ni kuhubiri Injili na kujenga makanisa. Kisha kuwa na waumini kule mwisho kule, tuambieni tuwaonyeshe kiwanja mwanze ujenzi. Ukiwa na waumini kule mwanzoni ambapo ndo mwanzo mji umeshaanza kujengwa kule madukani, tunaonyesha tu kiwanja mnajenga kanisa. Ninyi kazi yenu ilikuwa ni kuanzisha hapa. Hapa najua mlikabana sana, ndipo mkaona eneo hili limetokea. Lakini kwa maeneo hayo mapya hayo, basi conference ilipoona viwanja vinauzwa na halmashauri, ilishawahi ina viwanja katika maeneo matatu Na hivyo ninyi mtaongeza tu maeneo mengine ili kuweza kusogeza huduma kwa washiriki, lakini tayari tupa kuanzia tunapo. Katika Sabato ya leo tunajifunza somo linalojengwa katika Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Pili sura ya 15 fungu la pili. Nyakati wa Kwanza sura ya 15 fungu la pili. Kichwa cha somo la leo kinasema kumtafuta Bwana. Na katika fungu lile lilosoma ambalo anatuambia kwamba akatoka, linaanza tu kwamba naye akatoka ili amlaki Asa. Naye alipotoka ili amlaki Asa, akawaambia, nisikieni e Asa na Yuda na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Hii ndiyo inajenga hoja yetu ya kuweza kumtafuta Bwana tunayoijadili katika siku ya leo. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, saa hii ya mchana ambao tunafungua maandiko matakatifu kuweza kuyasoma na kujifunza, tunaomba Roho wako akatuongoze na utusaidie katika somo hili tukaweze kuokolewa nafsi zetu. Tunaomba ufafanuzi wa maandiko haya kupitia katika uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amina. Unaposoma katika fungu hili la pili, unaweza usilielewe kwa sababu linasema tu akatoka, na alitaji ni nani huyu anayetoka. Lakini ukifuatilia nyuma kidogo, ukirudi katika sura ya 14, ukirudi hata katika fungu la kwanza, unagundua kwamba inazungumza habari ya nabii wa Mungu ambaye anaitwa Azaria. Azaria alikuwa ni nabii wa Mungu katika kipindi hiki cha Asa. Asa akiwa anatawala kama mfalme katika Israeli. Lakini Azaria hajaanzia unabii wake kwa kipindi cha utawala wa Asa. Alikuwepo hata kabla ya Asa, yani katika utawala wa baba yake na Asa aliyekuwa anaitwa Abia. Nyakati za Abia, neno la Mungu linasema Israeli, Yuda walipotoka mbele za Mungu, wakamwacha Mungu, wakatanga mbali, wakaanza kuabudu sanamu, na mfalme akawahimiza, akihimiza ibada za sanamu, akaziona zinastawi, anaangalia tu, akawasaidia na kujenga mahekalu. Walipokuwa katika kipindi hicho, Biblia inasema Mungu aliwaacha Israeli na Israeli wakateseka, wakawa na maadui wanaowapiga na kuwagaragaza. Wakienda kwenye vita hakuna kushinda, siku zote wanapiga, wanaenda vitani, wanapigwa, Israeli wanateketea, Israeli wanakufa. Neno la Mungu linasema basi nyakati za kutawala Abia zikakoma. Abia alipokufa akatawala mtoto wake anayeitwa Asa. Huyu Asa anapoanza kutawala katika sura hiyo ya 15 ya Nyakati wa Pili, inaeleza kwamba yeye alikuwa akiangalia matendo ya Israeli katika nyakati za baba yake, na akawa anasikitika kwa nini Israeli wanafanya vitu vya ajabu kiasi hiki. Ilikuwa anashindwa afanye nini, maana hana mamlaka, lakini alikuwa na Roho wa Mungu anayemgusa na kuona kwamba Israeli kama taifa la Mungu wametanga mbali na Mungu wao. Na hivyo alivyopata nafasi ya kutawala baada ya baba yake kufariki, kitu cha kwanza alichoamua kukifanya ni kuweza kurejesha madhabahu ya Mungu wa kweli katika Israeli. Na Asa akavunja zile madhabahu zilizojengwa kipindi cha baba yake, akaweza kuwaelekeza watu juu ya ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ndipo neno la Mungu linasema Asa alienda vitani pamoja na jeshi la Israeli. Wakaenda wakapigana, wakashinda. Walipokuwa wameshinda, wakirejea nyumbani, nabii wa Mungu Azaria akaenda kumlaki mfalme.
Nabii wa Mungu akamlaki mfalme kwa maneno haya akamwambia, nisikieni e Asa, nisikieni e Israeli, enyi Yuda na Benjamin. Ikiwa ninyi mtaamua kuwa pamoja na Bwana, Bwana naye atakuwa pamoja nanyi. Lakini ikiwa ninyi mtamwacha Bwana, basi Mungu naye atawaacha ninyi. Maneno haya aliyasema kwa huyu mtoto aliyeamua kurejesha ibada ya kweli katika Israeli. Kwa nini anayasema haya maneno? Aliyasema haya maneno kwa sababu utaona ile sentensi imegawanyika katika vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza anaposema Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, anaeleza jinsi ambavyo Mungu anashughulika na watu wake wale wanaotambua kwamba Mungu ndiye tumaini lao. Kwa hiyo tunapotambua tu kwamba Mungu ndiye tumaini letu, tukamwamini, tukamtegemea, tukamtumaini, basi Mungu atatutendea lolote tunalomuomba. Lakini unaposoma ukiangalia kipengele kingine, neno hili linaeleza mapungufu yaliyokuwa yametokea kwenye Israeli, kwamba wakati wakiangalia utawala wa Abiya baba yake na Asa, wanaona changamoto iliyowakumba, wamepita kwenye kipindi kigumu, ni kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu. Na hivyo walikuwa wanawakumbusha nabii wa Mungu kwamba kipindi kile mliteseka, mlipata shida kwa sababu mlimwacha Mungu, lakini sasa kwa kuwa mmerejea, mmemwamua kumweka Mungu mbele, Mungu sasa yuko anashughulika na ninyi. Na ndio maana unaona taifa la Mungu linaanza kupata heshima wakimshinda adui. Sasa hivi hii statement ilizungumzwa kwa Israeli wakati ule, lakini haikuishia pale, inaendelea kuzungumzwa leo masikioni mwetu sisi tunaolicha jina la Mungu, ambao sisi ni Waisraeli wa kiroho. Haya mambo pia yamekuwa akitukumba kwa jinsi hiyo hiyo, na ndio maana leo tunakuja na somo hili la kuweza kumtafuta Bwana, kwa sababu ziko nyakati tumechunguza katika maisha yetu na kila mmoja anaweza akagundua kwa namna tofauti tofauti, ziko nyakati alimwacha Mungu. Lakini kama ulimwacha Mungu, bado Bwana anaendelea kuwa pamoja nasi, akiendelea kututunza, akituangalia. Tunapigwa na shetani na kugaragazwa, lakini anaangalia na kutamani tuweze kurejea mikononi mwake ili apate kututunza na kutusaidia katika shida zetu. Ziko nyakati ambazo ukichunguza katika maisha yako, unachunguza unaona ni nyakati ambazo kwa kweli nilikuwa msomaji wa neno la Mungu, nilikuwa namtafuta Mungu kwa kusoma Biblia na roho ya unabii, lakini nikiangalia ile nafasi ya usomaji wangu wa neno la Mungu leo, ninaona kuna upungufu na utofauti mkubwa. Hivi ndivyo jinsi ambavyo tunapiga hatua kumwacha Mungu hatua kwa hatua. Lakini nyakati fulani unaweza ukachunguza kwenye maisha yako ukagundua kwamba ulikuwa ni mwombaji, ambapo kila jambo ulilianza kwa maombi, ulifanya kila jambo kwa kumtanguliza Mungu mbele, lakini ukichunguza unaona hiyo hali inapungua, ujue tayari umeanza kumwacha Mungu. Na hivyo wito wa leo ni kuweza kurejea mikononi mwa Mungu, tumtafute Mungu, tuchunguze ni wapi tulimwacha ili turudi katika njia iliyo sahihi. Lakini tunapoendelea kuliangalia hili fungu, unaona ziko nyakati ulikuwa unaweza kuumia sana ikiwa kama ungegundua zaka na sadaka umeshindwa kurudisha. Yaani kuna nyakati ambazo ulipotenga zaka na sadaka usingeweza kuthubutu kuigusa, lakini ukiangalia unaweza ukagundua, hata wewe ukichunguza hata leo unaweza ukagundua yako madeni ya zaka na sadaka eti umemkopa Mungu. Hizi ni njia za kuweza kumwacha Mungu. Umemkopa Mungu bila makubaliano.
Wakati Mungu anasema sehemu ya 10 ni yake, wewe sehemu ya 10 unaenda kutumia kununua chakula, unalisha familia. Unatumia sehemu ya 10 ya Mungu, unajengea nyumba, unanunua bati. Na ukiangalia unaiona nyumba, unaona utukufu, unasema hii ni nyumba niliyoijenga, lakini roho inakusuta, unasema kuna zaka ya Mungu. Kuna haja ya kurudi tuweze kuchunguza njia zetu, tuweze kumrudia Bwana. Wako wengine wameenda mbali, eti ikifika miezi ile ya mwezi wa kwanza wanasema mwezi huu ni mgumu, ni miezi tunalipa kodi za nyumba, ni miezi tunalipa ada za wanafunzi, alafu sadaka kanisani inapungua. Maana yake tumechukua sadaka tumepeleka kulipia kodi ya nyumba, tumechukua sadaka tumelipia ada za wanafunzi. Hawa wanafunzi tumewasomesha kwa zaka na sadaka, mali ya Mungu. Ndivyo jinsi ambavyo Israeli walitanga mbali, lakini neno la Mungu leo linatuita tuweze kurejea kwa Mungu, na Mungu yuko tayari kutupokea. Ni kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Anawaambia Bwana yupo pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Hebu tusome katika Zaburi 34 fungu la 7. Zaburi 34 fungu la 7. Basi ikiwa hamjapata kwa haraka, basi nitawasomea hapa. Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Ikiwa wewe unamcha Bwana, ikiwa unamheshimu Mungu na kumtegemea, Mungu anakuhakikishia ulinzi na wigo wa malaika zake wakituzunguka kuweza kutuokoa. Ikiwa tatudondoka kwenye changamoto yoyote, kabla hujaingia katika shida ile, Bwana yuko pale kuweza kukuokoa ewe kiumbe chake, kwa sababu anaangalia, huyu ni mcha Mungu wangu, ni kwa nini aweze kupata njaa? Anakutengenezea mlango. Unakuta wakati umegundua kuna changamoto kubwa, unahisi kama hutakuwa na uhakika wa chakula kesho, unakuta Mungu amekufungulia njia, alafu umepita kesho umepata chakula na unashangaa, unasema yani siku ya leo sikuwa na matumaini kabisa, lakini kwa njia za ajabu Mungu amenisaidia. Nyakati ambazo unaingia kwenye magonjwa, Mungu anakuja anakusaidia, unapona na maisha yanaendelea mbele. Wakati ambao uchumi umeyumba, watu wanalia, hakuna wateja madukani, lakini bado mauzo yako yanaweza kuhudumia familia yako, ukalipa kodi na biashara yako ikaendelea. Bado una jambo la kumshukuru Mungu. Nyakati ambazo watu wanalia kwamba mvua sijui zimekuwa nyingi, mazao yameharibika, mvua sijui zimepungua, mazao yameharibika, lakini ndio mwaka ule pia Mungu alikupa chakula na hujalala njaa, pamoja na mvua kunyesha bila utaratibu. Tulikuwa tumepita katika bonde la Kilombero. Bonde la Kilombero, utakumbuka msimu uliopita walikuwa na mvua za mafuriko. Mvua zilinyesha na wakafulikwa, mashamba yakaharibika, tena wakaamini hawatapata chakula, wakategemea msaada wa serikali. Waziri mkuu alienda kule akawaahidi kwamba atawasaidia, lakini chakula cha msaada wa watu wote wa bonde la Kilombero ni wewe uliye karibu na mtendaji, wewe uliye karibu na mwenyekiti wa mtaa, ndiye utakayepata msaada wa chakula hicho cha msaada. Ila wewe ambaye mpaka uanze kujitambulisha kwamba na mimi ni mwanakijiji wa hapa, niko wapi si wapi, ni ngumu kuweza kufikiwa na chakula cha msaada. Lakini tumepita na tumezungumza na washiriki wetu katika makanisa yale, hawakuweza kuona njaa. Nyakati ambazo mvua zilipungua, watu wakalima katika msimu ambao sio wa kawaida, lakini Mungu aliwasaidia wakavuna na maisha yameendelea kama kawaida. Katika nyakati hizo unamuona Mungu akifanya kazi Kuweza kuwaokoa watu wake. Lakini ile kwa segment ya pili nitaiacha, mimi nataka niende pia segment ya tatu kwa sababu ya muda wetu, maana muda nao umekimbia sana. Ile sehemu ya tatu ya lile fungu inazungumza ikisema, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Nabii anapoambia Israeli ikiwa mtamwacha Mungu yeye pia atawaacha, alikuwa anawaelezea uzoefu wa jinsi ambavyo wamepita, kwamba wamepitia kipindi cha kumwacha Mungu na sasa ndio tu walikuwa wanarejea mikononi mwa Mungu. Nyakati wakiongozwa na Abia walimwacha Mungu, na hivyo wana uzoefu wa kumwacha Mungu. Wanajua kabisa tulipomwacha Mungu nini kilitokea. Wanajua walichopata njaa, wanajua jinsi ambavyo waliadhibiwa na maadui wanaowazunguka. Lakini sasa wana uzoefu, waliporekebisha mambo yao na kurudi mikononi mwa Mungu, wanaona jinsi Mungu anavyowapigania, na hivyo wanamwelewa nabii kwa karibu. Nabii anapotamka mara moja, wao wanaelewa mara mbili, mara tatu zaidi, kwa sababu wamepitia katika nyakati hizo. Ikiwa yupo mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma, kila akisoma anaona kama ameelewa, akienda kwenye mtihani anakuta mtihani umemgaragaza, anakuta ni F, anakuta ni D, kwa sababu alikuwa anasoma akijiamini yeye mwenyewe. Alafu ikafika wakati akatambua kwamba yuko Mungu, Mungu anayetoa hekima, akaamua kumtanguliza Mungu mbele, akasoma kwa kumtegemea Mungu, na akaona mambo yake yanabadilika, zile F zinageuka zinaanza kuwa B, zinaanza kuwa A. Ukimwambia fungu hili, ukimsomea analielewa vizuri. Ikiwa yuko mtu ambaye aliugua, akahangaika, akazunguka, akapita akisema anaenda kwa mchungaji anayeombea, akaenda kwa waganga bingwa, lakini tatizo lake likawa aliishi. Lakini alipokumbuka kwamba yuko Mungu, akija kwa Mungu akaombewa na akapona, anaelewa kwamba yuko Mungu anayeweza kusaidia watu wake. Lakini tunawezeje kusema tunamwacha Mungu? Kumwacha Mungu kuna namna nyingi ambazo tunaweza tukaziona kwa kumwacha Mungu. Ziko nyakati ukichunguza kwenye maisha yako unaona kabisa kwamba mimi nilikuwa ninatambua kwamba natakiwa kuhudhuria ibada. Ibada ni jambo ambalo ni kipaumbele kwangu. Lakini unagundua kuna nyakati ulikuwa unaweza ukaona Jumatano imepita na hujaenda kanisani, unajua maombi yanaendelea, unajua watu wa Mungu wanamlilia Mungu kule, ila wewe uko shambani kwako unaendelea na kilimo. Wakati watu wanaendelea na maombi siku ya Jumatano, wewe umefungua genge lako unauza. Hivi hao wateja unategemea nani akuletee kama sio huyu Mungu ambaye tunamtafuta kule kanisani? Inatupasa tuweze kurudi kutambua vipaumbele katika maisha yetu. Kipaumbele cha kwanza lazima kiwe ni Mungu, na Mungu akishakuwa ni kipaumbele chetu, basi mambo mengine yote anasema atayaweka sawa. Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote mengine yote yanayotusumbua tutazidishiwa. Ukishakuwa umemtanguliza Mungu, umemtafuta katika maisha yako, Mungu yuko tayari kushughulika na mambo yako yanayosalia. Yale mambo yanayokusumbua hayatakuwa changamoto kwako, kwa sababu umemshirikisha Mungu. Mungu naye anashughulika na maisha yako. Kuna nyakati watu wa Mungu tunafika mahali unajisikia umechoka. Sisi ni Wakristo wa Adventista wa Sabato, lakini eti ukitoka kwenye shughuli unajisikia umechoka, na ukirudi nyumbani huoni sababu ya kuendesha ibada ya jioni. Unarudi, ukirudi unasema tu jamani, tumechoka. Basi wewe unapitiliza chumbani unaenda kulala ukiamini tu kwamba hao watoto wameshafanya ibada. Lakini kumbe kwa sababu baba hakuwepo, watoto nao wanafika mahali wanakosa mwongozo wa ibada, Ibada haifanyiki nyumbani, tunalala bila kuomba. Kuna nyakati tunaamka asubuhi tumetingwa vibaruani, unawahi, unawaza niwahi kwenda Mawenzi nikajumue, unawaza niwahi shambani. Ukiamka unaona ibada kwa dakika 10, 15 ni kuchelewa kwenye shughuli zangu. Na inafika wakati unaamka, unatupa shuka, unanawa uso, piu, umeondoka kwenye shughuli zako. Lakini haya siyo maisha ya Kikristo. Tunapaswa kuweza kumrudia Mungu. Tumrudie Mungu tukijua kwamba maisha yetu yako salama ikiwa tuko pamoja na Mungu. Maisha bila Mungu hakuna usalama, na hivyo kama umeenda kazini bila kuomba, tambua uko mwenyewe na Mungu umemwacha pembeni. Kama iko programu ya kanisa, wametuita tukafanye injili, tuna effort inaendelea, lakini mimi ninaona nikienda kwenye effort ninapoteza pato la familia yangu, na mimi ninabaki kule kwenye shughuli zangu. Lakini hata mchango tu kwamba nichangie timu ya effort iliyopo pale wapate chakula, wapate vijisuu, wapate vitabu, nacho kimenishinda. Ujue wewe umetoka kwenye mstari, kwa sababu wenzako wanapomtafuta Mungu, wanapokuwa pale kwenye effort, ndipo wanapoimarisha mahusiano yao na Mungu. Na wewe kule uliko uko nje ya mstari, na wewe uko kwenye hatari zaidi, kwa sababu shetani anaweza kukumeza wakati wowote. Lakini liko jambo lingine. Hili jambo japo tumelizungumza kidogo, hili la zaka na sadaka. Hili jambo la zaka na sadaka, Mungu analielewa na kulitambua kwamba hiki ndio kipimo cha mtu kuweza kumheshimu na kumtegemea.
Halo. Halo.
Na ndio maana akalitoa kwa watu au wazazi wetu wa kwanza kwamba ili kuonyesha utii na utegemezi wetu kwa Mungu, twapaswa kuwa waaminifu kwa agizo lake, hasa katika agizo la zaka na sadaka. Kisoma kwenye Mwanzo 2 fungu la 9 inatueleza kwamba Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaofaa na kutamanika kwa kuliwa.
Haya, mmejifunza nini? Hapo sasa
Haya mambo hayajaanza leo. Wewe unapoona umepata ile shilingi 100,000, unaitamani, unasema hii ingenisaidia niweze kulipia ada ya mwanafunzi.
soma darasani, wanafunzi
Unaitamani, unasema ningenunua nguo. Mungu anasema alichipusha kila mti unaofaa na kutamanika na mwanadamu.
wanaenda shule,
Mwanadamu alipokuwa akiangalia ile miti, anaona inamfaa kwa matumizi.
shuleni pia mafanikio.
Ndio hicho kinachoendelea hata leo. Tunapoangalia baraka za Mwenyezi Mungu alizoziweka katika ulimwengu huu, ambazo anasema katika hizo baraka ninazokubariki rejesha sehemu ya 10, sisi tunasema hivi vinanifaa na tunavikumbatia, tunasema ni vya kwetu sisi.
Kinachoitwa mtihani. Shangai
Lakini Biblia inaendelea kusema, Mwanzo 2 ukisoma 15 mpaka 17 inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
kwenye kwa huyu
Hapa sasa Mungu anaanzisha kazi.
mtihani sasa leo
Anasema watu wafanye kazi, watoe jasho ili wapate kula, waweze kufanya kazi, wazalishe mazao ya nchi, na haya mazao yaweze kuwapatia mahitaji yao. Mungu anapoanzisha kazi, fungu la 16 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
usimame na kuona swali la kwanza naanzia hapo,
Lakini unapomalizia fungu la 7 linasema, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
sababu sema linatoka mstari mmoja mstari wa 22 nasemaje?
Watu wa Mungu, nimeambiwa na nimeona tangu programu za asubuhi zinatuonyesha kwamba sisi hapa, sisi wote ni wanataaluma na wajasiriamali.
Gani? Pia yaani wa kwanza
Watu wa Mungu, kila mtu ana shughuli anayoifanya, aidha ni mfanyabiashara au ni mtu wa kukaa katika kutumia taaluma yake iweze kumpatia kipato.
somo la gani?
Katika shughuli unayoifanya, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni taaluma yako, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanasheria na taaluma nyingine zozote, Mungu anasema anayo sehemu yake anayoidai katika pato unalopata. Na anasema unaweza kula na kutumia vyote, lakini ile sehemu yake usiguse, usile. Na siku utakapokula utakufa hakika.
Ana miguu mingapi?
Unaweza ukaona kama hujafa, kama Hawa alivyofanya.
Miwili.
Hawa akiwa anajadiliana nyoka pale kwenye mti, amemwacha Adamu, anaona nyoka akimwambia kwamba ati Mungu aliwaambia mkila hili tunda mtakufa. Lakini Hawa akiendelea na mjadala ule, nyoka alikuwa akicheza na ile tunda.
Hakika.
Nyoka anapolichezea ile tunda alikuwa anamwandaa Hawa kumuonesha kwamba mbona mimi sijadhulika, mbona mimi niko sawa. Na inawezekana na sisi tumeingia katika mkumbo huo ambapo wako watu wengi ambao leo ukichunguza kwenye maisha yako unagundua iko siku ulitumia sadaka, ulitumia zaka kwa matumizi yako na unaona afya yako ipo.
Haya.
Na ukijichunguza unasema mbona sijafa? Na unaona unasema mbona sijaugua? Lakini neno la Mungu linasema hakika utakufa. Inawezekana hujafa kimwili lakini umekufa kiroho. Inawezekana hujafa hata kimwili, hujafa kiroho, ila unaona mambo yako yanakufa taratibu. Ukijaribu biashara unaona haiendi, unajaribu kilimo hakiendi. Chunguza maisha yako, inawezekana ziko sehemu hujawa mwaminifu zaka na sadaka.
Malizia hiyo.
Watu wa Mungu, lakini Mungu ni mwaminifu, anasema pamoja na yote hayo anatoa wito katika Walawi 20 fungu la 7 akisema, jitakaseni basi, iweni watakatifu na kuwa kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Anaitwa
Anasema tujitakase, tujichunguze. Ikiwa unagundua liko tatizo katika maisha yako ya kiroho, basi wakati ndio huu wa kujitakasa na kujisafisha tuweze kumrudia Mungu wetu.
alinipa huyu moja.
Na Ufunuo 21 fungu la 27 anatuambia kwamba katika mji mtakatifu ndani yake hakitaingia kilicho kinyonge, hakitaingia chochote kilicho kinyonge.
Wale nyuma swali.
Na hivi anatuambia yeyote anayefikiri, anayeona kuna kasoro katika maisha yake ya kiroho, huu ndio wakati wa kuweza kusahihisha hizo kasoro.
Waliofaulu moja.
Huu ndio wakati wa kujisafisha ili tuweze kumrudia Mungu na tuwe tayari kwa ajili ya kuokolewa. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema pamoja na kujitakasa na kujisafisha, lakini unaposoma katika Mathayo sura ya 24 na fungu la 14 anatuambia
Unajua somo hili
hakuna uwezekano wa Yesu kurudi katika ulimwengu, kwa sababu kusudio la sisi kukusanyika kama Wakristo, kusudio la Waadventista wa Sabato tunakusanyana na kuonyana na kutiana moyo ni kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo, si ndio jamani?
wa kwanza, hapa wa pili.
Na huyu Yesu Kristo tunayesubiri marejeo yake ametueleza kwamba unaposoma 24 fungu la 14 Mathayo, anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Baba akifundisha
Ikiwa tunahangaika, ikiwa tunafanya jitihada ya kujitakasa na kujisafisha, lakini hatujapata nafasi ya kwenda kuwaita wengine kwa ajili ya wokovu, bado tumeenda katika njia isiyo sawa.
anatoa. Sawa. Kwa sababu
Na neno la Mungu leo linatuambia ni mpaka tutakapohubiri Injili, majirani zetu Kiegea waweze kuliona neno la Mungu wakalielewa, wamtambue Mungu wa kweli, ndipo Yesu atakapokuja.
ananunulia. Si ndio? Haya.
Anasema haimaanishi kwamba lazima tuone wote wamejaa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Haimaanishi kwamba tuone vituo vya ibada za Jumapili vimefungwa, vituo vya ibada za Ijumaa vimefungwa, isipokuwa neno la Mungu lapaswa kuwa ushuhuda kwamba kwa kweli tulisikia, lakini basi hatukufanya maamuzi.
Tusimame tuombe.
Wajibu wangu mimi na wewe ni kuweza kuwapelekea Injili.
Aombe.
Tunapohangaika kujitakasa, tunapotafuta kasoro zetu na kuonyana, basi tutambue tuna wajibu mkubwa kwamba tunafungwa sasa na kuweza kutumwa tukaweze kufanya kazi ya Mungu. Jambo hili Jambo hili la kwenda kuhubiri Injili ni wajibu wa kila Mkristo na kila chama na kila idara ya kanisa inajielekeza katika Injili kama ndiyo ajenda yetu ya kwanza.
Maliza kipindi wote.
Katika ATAPE tayari wameshajipambanua, wao wameshatangulia mbele. Tumeungana, tumehusika katika Injili kwa kiwango kikubwa. Na unapozungumza ATAPE kwa mahala popote pale unamaanisha Injili na Injili peke yake. Hakuna kusudi lingine lilosababisha ATAPE iundwe. ATAPE imeundwa kwa ajili ya kuungana, kuunganisha nguvu zetu, kuunganisha vipaji vyetu, kuunganisha rasilimali zetu ili tuweze kumkabili muovu katika shughuli ya Injili.
Haya.
Na hao watu wanaotumwa kwenda kuhubiri Injili, usifikiri kwamba ni watu wa ATAPE kundi fulani nitakalokuwa nalitazama.
Haya.
Ninawaona ATAPE wakifanya kusudi la Injili, niwaone ATAPE wakihonda wakihubiri Injili.
Onyeshe mkono.
Lakini wewe ndugu yangu, mimi na wewe, sisi wa Kristo ndio tunaotumwa.
Wapi?
Sisi ndio tunaotumwa tukafanye hii kazi ya Injili.
Hapa hapa.
Na tena unaposoma katika Yeremia 51, Yeremia 51 fungu la 20 anaeleza kwa uwazi akisema kwamba kila mmoja aliye hapa aliyeitika wito ndiye ambaye anakusudiwa kuweza kuipeleka Injili, akisema wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitayavunja mataifa, na kwa wewe nitaziharibu falme.
Shule ya Sabato. Shule ya Sabato kiwai. Sawa? Na
Falme za giza zinastawi, watu hawajui Mungu, wanateketea, watu wanadanganywa kwa mafuta, watu wanadanganywa kwenye udongo eti una baraka, watu wanadanganywa kwamba kuna maombi rasmi ambayo ukiombewa unapona, lakini wamesahau kwamba wamtazame Mungu wa mbinguni.
kutoa kopi tano kule kanisani. Kwa hiyo shule ya Sabato
Wamegeuka kuwatazama watu ambao wanajiita manabii na watu eti watumishi wa Bwana.
ni hapa
Ni mimi na wewe. Yeremia anatuambia sisi ndiyo silaha za Mungu, vifaa vya Mungu vya kwenda kuifanya hii kazi ya kukomboa huu ulimwengu uweze kumtambua Mungu, Mungu wa kweli, Mungu pekee na Yesu pekee ambaye ndiye mwokozi wa ulimwengu huu.
hawakosa shule ya Sabato fungu la 14 Alvin Richard, fungu la atakayetolea kisa.
Ningependa kutangaza na kuweza kuwaita na kualika ndugu zangu
Sawa?
tuweze kujichunguza na kuona ziko fursa kama hizi za kuweza kujiunga na ATAPE, kwa sababu ATAPE tayari ni kundi limeshajiunga na limeshaandaa mikakati ya utume tayari, tunaona kazi inasonga mbele. Sisi, mimi na wewe, ambao inawezekana niko katika ofisi ambayo iko busy sana, nikiangalia muda nitakaotumia kwenda kugawa vijizuu sina, naingia usiku natoka usiku. Nikiangalia gengeni pangu pale sina nafasi ya kutoka nikaliacha ile genge. Nikiangalia katika shughuli ninayoifanya nafasi yangu ni ngumu, lakini nikijiunga na hili kundi la ATAPE ni fursa ya kufanya uinjilisti.
Kanisa letu. Sawa? Kuanzia leo kanisa letu watoto ndio hili
Ninawaalika ndugu zangu, hebu uweze kutafuta nafasi ya kuweza kujiunga na hili kundi, usikae mbali na hili kundi.
hapa.
Moto wa uinjili, moto wa uinjilisti uko katika kundi la ATAPE pamoja na vikundi vingi kanisani, lakini ATAPE wamejikita katika uinjilisti.
Kweli. Sambali
Na hivyo ukitaka uweze kushiriki uinjilisti moja kwa moja, huwezi kujitenganisha na ATAPE.
Ladislaus.
Kwanza unajitengeje na ATAPE? Wewe ukijichunguza unakuta wewe tayari ni mjasiriamali.
Samba shule
Ukijichunguza unakuta wewe tayari ni mwanataaluma. Hivi sasa nani aweze kuwa ndani ya ATAPE kama sio mjasiriamali na mwanataaluma?
Kisambali kwa watoto kuziaje na afa. Fungu kuu.
Na mwito wa Mungu unaendelea kusema, wale wote walioitika wito wa Roho Mtakatifu, walioitika wito wa Roho Mtakatifu wa Ufunuo 22 fungu la 17, walipoitika akasema Roho alipowaita njooni, wamekuja na Roho asema nao wanapaswa kwenda kuwaita wengine waambie njooni.
Kariri amini. Fungu la kwanza. Mwenyekiti
Kama huwezi kwenda kuwaita wengine waje wafurahie kile ulichojifunza na kukifahamu, waje wamtambue Mungu wa kweli, waandaliwe kwa ajili ya uzima milele, basi hata wewe mwenyewe malango ya mbinguni huwezi kuingia. Na hivyo tunapoendelea kumalizia ibada yetu ya mchana wa leo,
vinatutosha.
Leta hapa mbele.
Ninapenda niweze kuwatambulishia mkakati mmoja mkubwa unaoendelea sasa hivi katika ajenda kubwa za ATAPE ni Injili, na Injili ya sasa hivi tunajikita katika jiji la Dar es Salaam.
Wai sita wale sawa
Tukitazama katika jiji la Dar es Salaam tunaona maandalizi makubwa yakifanyika katika kanisa la Magomeni.
lakini nani
Kanisa la Magomeni ndio kituo kitakachorusha matangazo ya moja kwa moja ya mahubiri ya Dar Net Event ambayo yanakusudiwa kuanza ni wiki moja tu ibaki.
Biblia inakuwa kupata tano
Wiki moja tu ibaki ili tuweze kuingia katika mahubiri hayo.
kama mwingine
Mahubiri yatakayotarajiwa kwenda mpaka mwisho wa mwezi wa 5 tarehe 31 tafunga. Mahubiri haya yatarushwa kutoka Magomeni yakidhaminiwa na ATAPE na kanisa la Adventista wa Sabato ambao ni mimi na wewe, na yanahitaji fedha ili yaweze kufanikiwa. Ili tuweze kuwa hewani kwa muda huu wa wiki tatu, tunahitaji kuweza kusapoti haya mahubiri. Watu wa Mungu wamejitoa, wahubiri wako tayari kufanya kazi, lakini mahubiri haya yanahitaji fedha.
na mwaya asubuhi.
Na fedha inayotakiwa ni fedha nyingi. Ukiangalia bajeti inaenda zaidi ya milioni 90.
Haya,
Lakini zaidi ya milioni 90 hii iko kwangu mimi na wewe.
ambaye ana
Inawezekana nikawa nasikia tu Dar Net Event nikaona ni jambo la kawaida, lakini kwenye kanisa hili hatujaitwa kuwa watazamaji. Ni lazima kila mmoja awe mhusika. Kama ni timu ya mpira, basi sisi wote ni wachezaji.
sawa
Hakuna ambaye anasimama nje ya kando ya uwanja na kutazama, ila kila mmoja anaweza kutoa shilingi 1000 yake, anaweza kutoa shilingi 10,000, unaweza kutoa kitabu kimoja, unaweza ukafadhili kitabu kimoja, unaweza ukafadhili dakika 2 za muda wa hewani, na wewe tayari unataji katika wale watakaookolewa. Na hivyo watu wa Mungu, katika mchana wa leo nitakuwa na namna mbili za wito. Mahubiri tayari yameshaandaliwa na kweli tunakwenda kwenye mahubiri. Yaani niwe nimetoa sadaka yangu sijatoa, Mungu anao watu wake na wataendelea kufanya kazi na kazi itaendelea. Kazi ya Mungu haijai kutuama. Lakini Mungu anatuita kutushirikisha na sisi tuwe sehemu ya kazi yake. Na hivyo ikiwa ulikuwa hujapata fursa ya kuweza kuchangia mahubiri haya, ilikuwa unawaza tu kwamba kuna mahubiri yanaandaliwa, lakini leo nimekuja kutangazia kwamba yanaandaliwa na inahitaji sadaka yako.
haya na sikilizeni hawa wanavyoimba.
Ikiwa unaweza kujisikia kuwa sehemu ya wafadhili wa mahubiri haya, waweza kutoa kiasi chochote ulicho nacho kadri Mungu alivyokubariki. Waweza kutoa shilingi 100, itafanya kazi ya Mungu. Waweza kutoa shilingi 10,000, itafanya kazi ya Mungu. Hata kama mtu ana shilingi 100,000 akiitoa na akaonekana yeye ametoa nyingi, na wenye 10,000 wenye 1,000 wakaogopa kwamba sisi tusitoe, basi ile 100,000 yake haitaweza kumaliza kazi. Na hata ukisoma kitabu cha Evangelism kinasema ni mpaka tuungane wote kwa pamoja, mwenye vingi, mwenye vichache, mwenye vipaji vingi na mwenye vipaji vichache, wote tukiungana pamoja, tukaungana kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndipo kazi ya Mungu itamalizika. Na hivyo niwaite ndugu zangu, jisikie kuchangia kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Inawezekana imekuwa ghafla, tutaita chombo kitakuja hapa, tunaomba shemasi tuandalie. Chombo kitakuja hapa tuweze kupata sadaka kwa ajili ya mahubiri haya. Watu wa Mungu wanaotaka kugusa, kushikilia mikono ya mhubiri wakati anafanya kazi pale Magomeni, mimi nina kituo changu pale Kiegea, niwe nimeshiriki kuweza kutegemeza aidha mhubiri au katika kanisa langu la Kiegea. Hata hivyo tumesikia kwamba kuna vituo viwili vimeandaliwa katika kanisa letu, lakini bado vinahitaji ufadhili wetu, na hivyo tujisikie kuweza kuchangia. Lakini usijisikie tu kuchangia kanisani kwako ukasahau kituo kikuu. Kile kituo kikuu ni cha muhimu sana ili mahubiri yaweze kufikia hapo. Niwakaribishe ndugu zangu, chombo kinakuja hapa, nitaomba uweze kujisikia huru kuja kuchangia chochote ulichonacho, weka kwenye hicho chombo. Lakini kama imekuwa ghafla mno, hukuwa umejipanga kwa hilo na unadhani unaweza ukafanya kitu katika siku hizi zilizobakia, ndani ya wiki, ndani ya wiki mbili, bado mlango uko wazi. Unaweza ukatuandikia jina lako, namba yako ya simu, nayo weka hapo, hiyo ni sadaka yako.
Utaifuatilia na Mungu atakubariki. Na hivyo watu wa Mungu, wakati tunakuja kutoa hii sadaka, tutakuwa tunaenda kwenye wito wa pili. Wito wa pili uko hivi. Tumesikia tangu asubuhi tukieleza na kufafanuliwa juu ya chama cha ATAPE na nani ni mhusika. Na mimi ninajua kwa hakika wote tumeshatambua kwamba ndio wahusika wa chama cha ATAPE. Na sijajua ni kwa namna gani chama cha ATAPE kina mizizi katika kanisa la Kiegea. Ninaamini kinafahamika vizuri kwa sababu chama cha ATAPE kinatangazwa na kufanya kazi katika maeneo mengi, lakini mlezi wetu anayetulea katika chama cha ATAPE Morogoro mjini au manispaa pamoja na vijijini ni mchungaji wa mtaa wa mawasiliano, mchungaji wenu. Niombe kuona kama kuna mratibu wa ATAPE hapa asimame. Mratibu wa ATAPE kanisa la Kiegea asimame. Hatuna. Okay. Basi huyo mzee anayesimamia ATAPE tunaomba asimame. Hayupo. Mzee anayesimamia ATAPE inaambiwa ni mzee Mkoko. Mzee, idara iko chini yako ya uwakili. Idara ya uwakili iko kwako. Basi tunakushukuru. Basi ukishasikia idara ya uwakili iko kwako, ujue moja kwa moja na ATAPE iko kwako kwa sababu iko chini ya idara ya uwakili. Na mzee Mkoko ni mwanachama wa ATAPE. Na hivyo mzee atasimama hapa, nitamkaribisha asimame, lakini kinachofuata ni kwenda kupokea wanachama wa ATAPE katika kanisa la Kiegea. Na hivyo nitawaalika sasa wale wanaojisikia kujiunga na jeshi hili, wanaoona wanatakiwa kujiunga ili tuweze kushirikiana kuifanya kazi ya Mungu, waweze kupita mbele, na viongozi wa ATAPE pamoja na mzee wetu wa uwakili wako hapa kuweza kuwapokea. Huu ndio wakati. Lakini unapopita kuja kujiunga na ATAPE, unatakiwa uweze kuja ukitambua kwamba kuna kazi hiyo ambayo inatusubiri, na hivyo kama una sadaka yako waweza kuweka pia kwenye chombo hicho. Kama una hiyo sadaka kwa leo, waweza kuweka ahadi yako kwenye hicho chombo. Mzee, tupitishie karatasi huko wale ambao hawakujiandaa. Lakini yule anayejisikia kujiunga na chama cha ATAPE, karibu, ni wakati wako, simama upite mbele.
Pia Mungu aliumba
Maana tumetambua jinsi ambavyo ATAPE inafanya kazi na jinsi ambavyo inaunganisha nani na nani. Tusingetegemea kuna mtu wa kubaki katika eneo hili.
hata
Sisi Waadventista wa Sabato, ambao sisi ndio wajasiriamali na wanataaluma, ndio tunaohusika na hiki chombo. Na ujisikie furaha, jisikie amani kuwa miongoni mwa watu ambao wanahusika na ATAPE. Niwaite ndugu zangu tuweze kuja kujiunga, tusapoti kazi ya Mungu. Najua kuna watu bado wanatafakari tafakari, wanawaza hivi, mimi kweli nitaenda kwenye ATAPE nitafanya nini? Nina shilingi ngapi? ATAPE sio fedha, ATAPE sio cheti kwamba una degree na masters. ATAPE ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hivyo ninawakaribisha yeyote anayewaza kuweza kufanya kazi ya Mungu, ni nafasi yake aweze kuja hapa mbele ajiunge na kundi hili ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Lakini ninyi wanatape mliotoka katika sehemu mbalimbali, tunaomba pia muweze kuja mbele. Tunataka kundi la ATAPE tuweze kuliona hapa mbele. Huu ni muda wa ATAPE kuweza kuonekana ifanye kazi ya Mungu. Tunaomba wote tusikae kwenye viti sasa. Huu ndio wakati ATAPE tukae hapa mbele. Lakini wakati wa ATAPE hao wanakuja, jisikie na wewe kujiunga na hili kundi. Hili kundi lina watu wachache tu, ni asilimia ndogo ya waumini wa kanisa, lakini wanaofanya kazi ya Mungu kwa upana sana. Na hivyo wewe kama ukiingia kwenye hili kundi unajisikia fahari kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia hiyo. Basi wakati huu tunapoelekea karibu na mwisho,
anaimba nyimbo ya kukumbusha kule mbinguni kwamba
ninatamani tuweze kujiweka wakfu. Tumeona mipango mikubwa ambayo iko mbele ya ATAPE. Ninawaomba tuweze kusimama, tuweze kuomba kuweka wakfu chombo hiki cha ATAPE ambacho Mungu amekianzisha kwa ajili ya kazi yake.
Lakini tuombee pia programu za ATAPE ikiwa ni pamoja na mahubiri yanayoanza wiki ijayo kutokea Dar es Salaam. Na hivyo nitamwalika Mchungaji Daudi. Mchungaji Daudi upite mbele, tatusaidia kuweza kuomba ombi hili. Na wakati mchungaji anakuja kuomba, nitaomba waumini wote tuweze kusimama ili tuweze kuomba kwa ajili ya shughuli hizi za ATAPE.
Kama hamna tunaimba.
Ninawakaribisha sasa tuweze kusimama.
Nyayo zake Yesu alipopitia
Tunashukuru sana. Wakati tukiwa tumesimama, najua bado watu tunaendelea kujihoji, sadaka zimetolewa na bado zinaendelea kutolewa. Sadaka tunaokusanya katika wakati huu ni sadaka kwa ajili ya kusapoti injili au utume utakaoendeshwa ukirushwa kutoka katika kituo kikuu.
natamani
Kituo kikuu cha mahubiri haya kitakuwa katika kanisa la Magomeni na kitarusha mahubiri ambayo yatahubiriwa katika almost ulimwengu mzima. Na hivyo sadaka yako hii inaenda kusapoti mahubiri hayo.
aliishi
Ikiwa hujafanikiwa kuitoa, bado milango iko wazi, tutaendelea kuwepo mpaka mchana, unaweza kutoa. Lakini sadaka hii inatolewa kupitia mfumo wa kawaida wa kanisa, na hivyo bado unaweza kuandika sadaka yako kwenye bahasha, ukaandika ukapeleka kwenye hazina kwa mwazini, ukamwambia hii ni ya mahubiri ya Dar Net Event, bado itafika mahali pake. Na hivyo mchungaji anapoenda kuomba,
wake
tuko scattered, tumetawanyika sana.
natamani.
Jua liko kundi hili lililojitoa kwa mara ya kwanza, tunaomba msogee mbele zaidi huko, mje kwenye ngazi hizi,
Tusimame tuombe.
mjipange kwenye hizi ngazi, tusogee hivi.
Tusimame. Chetu tunaenda kula. Fanyaje? Baada ya kula
Naomba tufanye kwa haraka kidogo, tuchangamke, tutoke wote huko tuje kwenye ngazi hapa.
tutarudi kanisani kwetu humu, sawa? Au kanisa letu zuri,
Wakati hao wenzetu wakiwa hapa kwenye ngazi, basi sisi wote ambao tumesimama kwa ajili ya ombi la kuweza kuomba juu ya shughuli hizi za chama cha ATAPE na kuweza kuomba na kutubu na kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kurejea kuweza kumwomba Mungu aturejeze na kututoa katika mapungufu yetu ili tuweze kurudi katika njia sahihi ya Mungu.
uzuri wa kwanza
Basi nyakati ambazo mtumishi wa Mungu atakao naomba, tunaomba wote tuweze kusogea mbele ili tuweze kutengeneza kundi moja na tuweze kuomba kwa pamoja.
Washa anafuata watu kwa mfano, washa alikuwa hapa, imemuua maana tano kumwasha
Karibuni ndugu zangu. Tukifuatilia katika somo hili, tunaona wenzetu walipata shida kwa ajili ya kumwacha Bwana, walipigwa, lakini walipotafakari na kurejea, Mungu amewatengenezea mambo yao. Sisi pia huu ni wakati wa kuweza kumlilia Mungu aweze kutuokoa katika shida zetu, lakini aweze kutusaidia tuweze kuwa waaminifu mbele zake, na Bwana aweze kutubariki. Amina.
sema basi, wewe usiangalie wewe maji
Basi
tuombe.
Niwaombe wote ambao mmesimama, sogeni mbele zaidi, mugeuke mlango uliko. Sogeni mbele, mugeuke mlango uliko.
Kwa jina la Yesu, amina. Haya, maliza
Basi na tuombe.
uzuri wa kanisa letu
Kila jicho likiwa limefumbwa
kwamba hamna kukimbia wapi.
na kila moyo ukiwa umenyenyekeshwa mbele ya Mungu wetu aliyetuumba. Baba, ni wakati mwingine tumekuja mbele zako, tunakiri wazi ya kwamba tu wanyonge, tu wadhaifu, tu wa dhambi, na sisi si chochote bila damu yako Kristo pale msalabani. Na mchana wa leo tunapokuja mbele zako, Tunakushukuru kwa sababu umetusamehe na kututakasa kupitia damu yako mwenyewe. Asante kwa ajili ya neno la uzima wa mchana wa leo. Umemtumia mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako, kana kwamba Bwana umetamani mchana wa leo sisi wote ambao ni waumini wa kanisa la Kiegea pamoja na wenzetu wote ambao tumeungana nao siku ya leo turejeshwe madhabahuni pako, tukiwa ndani ya siku 100 za maombi, ambapo Bwana wito wako mkubwa ni kurejea madhabahuni.
Lete Biblia.
Hata sasa tumesikia ujumbe kutoka kwa mtumishi wako unaotuita kurejea madhabahuni, kurejea madhabahuni kwa njia ya zaka na sadaka zetu, kurejea madhabahuni kwa njia ya kujitoa kwa mali zetu kuhakikisha kwamba kazi yako inasonga mbele, kurejea madhabahuni katika njia zote za mtindo wa maisha, maana hata hivyo tumeona wale waliokwenda kinyume na wewe hawakuwa salama. Na kwa sababu Kristo, kwa kuwa watoto wako tumekubali kurejea madhabahuni pako, kwa huruma zako, rehema na neema zako, tupokee kama tulivyo. Pokee kila mmoja wetu Bwana, na sabato ya leo katupatie mianzo mipya. Baba, kwa namna ya pekee mbele yetu uko mkutano mkubwa, mkutano ambao umekusudia mamia kwa maelfu, mamilioni kwa mabilioni, wakalisikia neno lako la kweli kama unavyotaka. Na hivyo Bwana, tangu sasa neno hili linapoenda kusikika masikioni kwetu, Bwana, wale wa utubu ukawatumie sawasawa na mapenzi yako. Baba, mabilioni ya watu ulimwenguni wakalisikia neno lako, wakanyenyekeshwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, na wengi kadri upendavyo wakayatoe maisha yao kwa ajili yako Kristo. Mbele yetu Bwana lipo kundi lako zuri la ATAPE, watoto wako waliokubali kuungana kwa pamoja, kukusanya fedha yao kidogo kidogo, kujinyima, wakiwa na shauku ya kuona kazi yako inasonga mbele. Baba, ombi langu la kwanza, kila mmoja ambaye amekuwa akithubutu hivyo, ambaye hata leo amethubutu na watakaoendelea kuthubutu, asipatikane hata mmoja atakayepungukiwa kwa sababu amekutolea wewe Kristo. Wengi Bwana tuendelee kubarikiwa na mbaraka mkubwa ukiwa ni kurithi uzima wako wa milele. Baba, ninawaombea waliojitoa leo kwa ajili ya kujiunga na jeshi hili Bwana, kawabariki Bwana, asiwepo hata mmoja atakayejutia maamuzi yake, lakini kila mmoja akabarikiwe. Kanisa lako la Kiegea likapatikane kundi kubwa watakaojitoa kwa ajili ya wokovu wa watu wengine pia, watakaoungana na jeshi hili kubwa la ATAPE kumaliza kazi ya Injili Yesu pate kurudi. Kwa kuwa ni ahadi yako ya kwamba tutakapoungana wanaume kwa wanawake, watu walio na viwango vya juu, vya kati, vya chini, kazi itaisha. Fanya hivyo kwa kanisa la Kiegea pia. Na Bwana, unapofanya hivyo Bwana, endelea kulibariki kundi la ATAPE Baba, kuanzia uongozi wa taifa mpaka uongozi wa matawini. Baba, kila mmoja anapokuwa anatenda kwa ajili ya kazi yako, utukufu na sifa vikakurudie wewe. Bariki mtu kwa leo hii pamoja na nyumba yake, anapokuwa anasimama kwa ajili ya neno lako, simama kwa ajili ya maisha yake. Baada ya ibada ya leo Bwana, wote tuliosikia tukakuone Yesu katika maisha yetu. Walio na changamoto ukutane changamoto zao, waliokuja na magonjwa ukutane na magonjwa yao, na walionyosha mikono kutolea asirudi nyumbani akijuta, bali kila mmoja tukauone mkono wako. Asante Kristo kwa sababu umesikia na utatutendea, sio tumeomba tu, bali mapenzi yako yatatimizwa, kwa kuwa tumeomba kupitia jina safi la Yesu Kristo, na kila mmoja na aseme amina.
Asanteni, Mungu awabariki. Sasa kwa kuwa tuna wanachama katika kanisa hili, ninaweza kutoa matangazo sasa ya chama. Nilisita mchana kwa kuwa sikuwa nimeona wanachama, lakini kwa kuwa tuna wanachama, naomba niwape matangazo matatu tunapoelekea kwenye mapumziko mafupi. Tangazo la kwanza, Tarehe 10 mwezi huu wa 5 tutakuwa na uzinduzi wa Net Event pale Dar es Salaam. Kwa hiyo watakaotaka kujiunga nasi katika safari, tafadhali tunawaalikeni tujiunge katika safari hiyo. Tuna utaratibu namna ya kwenda kama kanda. Kwa hiyo kama ukiguswa, ukiwiwa, kuwa miongoni mwao. Tangazo la pili, tarehe 17 kama alivyosema mwinjilisti hapa kwamba kuna wainjilisti katika milima ya Uluguru. Hivyo basi hata ATAPE na yenyewe ina wainjilisti katika milima hiyo ya Uluguru ambao wanalipwa na ATAPE. Hivyo tarehe 17 wana ATAPE wote katika kanda ya Morogoro mjini na vijijini tutaelekea sehemu moja inaitwa Maharaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumeamua kujitoa kufanya kazi ya Mungu. Wewe unayenisikiliza, muda ni mchache, jitoe ufanye kazi ya Mungu. Tutaenda vijijini, kuna utaratibu wa kuondoka, tafadhali tuwasiliane. Lakini kwa kwaya ambayo imeimba hapa, mwalimu, tunga nyimbo zinazohusu ATAPE. Mwezi wa 12 tutakuwa na ATAPE ECT conference yetu hii itafanyika Morogoro. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na kwaya mbalimbali ndani ya manispaa hii ambazo tunaweza kuzitumia. Itakuwa ni bahati kwenu. Kwa hiyo jipangeni, jiandaeni. Mara baada ya hayo niwatakieni mchana mwema na Mungu awabariki. Nimkaribishe sasa mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo ya mchana huu. Lakini tuwahi, vipindi bado vinaendelea. Asikose hata mmoja katika vipindi hivi vya mchana. Asanteni, Mungu awabariki.